Naam, tunakutana tena kama ilivyo kawaida asubuhi ikiwa mwanana kabisa katika kipindi bora cha michezo cha Viwanjani hapa Azam TV, na ni masaa matatu ambayo yamesheheni taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, ili uweze kufahamu tu kinachoendelea katika soka na taarifa nyinginezo. Kubwa zaidi ni mawindo katika msimu mpya wa 25-26 kuelekea katika msimu wa mashindano ligi kuu ya NBC, timu zikiwa zinaendelea kujiwinda katika hatua za mwisho mwisho, tayari kabisa kunoa makucha yao kuelekea katika ligi kuu hiyo ambayo itaanza kutimua vumbi Septemba 17. Lakini timu ya taifa ya Tanzania na yenyewe katika mawindo kuwafuata Congo Brazzaville katika kuwania nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia. Lakini tutakwenda kuangalia kule kwa raha michuano ambayo inaendelea imekuwa na hisia na imekuwa na hamasa kubwa kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia tutakuja kuambia matokeo ama matukio makubwa katika mwezi Septemba. Kuna matukio makubwa sana Septemba. Huwa tunakukumbusha ili uweze kulipia kisimuzi chako na usipitwe na matukio haya makubwa ambayo kuanzia Septemba mosi mpaka 7 Tanzania, Tanzanite Pre-Season Tournament ambayo inaendelea pale katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati. Lakini Septemba 2 mpaka 15 ni michuano ya CECAFA Kagame Cup ambayo inaendelea katika viwanja viwili vya KMC pamoja na Meja General Isamuhyo. Simba Day tarehe 10, Septemba 10, lakini Septemba 6 Mbeya City Day pale jijini Mbeya. Siku ya wananchi ni Septemba 12. Coastal Union Festival ni Septemba 14 ambayo itafanyika pale katika jiji la Tanga. Ngao ya Jamii Septemba 16, ligi kuu kuanza Septemba 17 na Septemba 19 mpaka 21 ni ile michuano ya kimataifa ngazi ya vilabu, na maanisha ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ulama Eid Salum niko hapa, tupo pia na Rashid Hamis pamoja na Philip Nkini, wachambuzi wa zamu kwa leo. Rashid, vipi?
Bado shukuru Mungu mwingi wa rehema kutujalia pumzi la afya.
Na afya, afya ndio mtaji.
Alhamdulillah. Tunao jadidi kabisa.
Na tunaombea wale ambao afya zimetetereka, Mwenyezi Mungu awajalie.
Kutetereka kwa afya sio lazima ulale. Kichwa kikiuma hapo unakuwa unaekaeka, tembea na panado muda mrefu.
Kabisa. Eka eka ya. Eka eka.
Ukianza unaona kunywa maji zaidi ya lita 5 kwa siku, hiyo ni ekaeka pia.
Eka eka.
Kwa hiyo wapo tunawashauri ndugu zetu wengi tunaishi nao. Philip, mbona unacheka? Jambo serious, jambo la afya hili.
Nimecheka hiyo lita 5 ya maji, sijawahi kuisikia hiyo lita 5 ya maji, sijawahi kuisikia.
Ipi?
Yaani kwamba ukinywa lita 5 ya maji kwa siku ni eka eka.
Unamjua Rukaya?
Hiyo sijawahi kusikia.
Unamjua Rukaya?
Namfahamu sana.
Rukaya anakunywa maji zaidi ya lita 5 utafikiri jeta.
Sasa hiyo ni eka eka.
Sasa ile jeta hata ya nani?
Si amekwambia, alikuwa anakuambia hapa, anakuambia sasa hivi nimepungua, sasa hivi unaona niko tofauti.
Ya nini? Yale malazi kaka, huwezi kupungua kilo 7 10 kwa siku 3, unaumwa wewe.
Eh? Nkini vipi bwana?
Wewe utaratibu gani? Wewe ushakumsikia Dr. Janabi anashauri hivyo?
Mimi naomba nisiongeze neno.
Haya, fanya ndo kashapungua kilo 7.
Lakini unasema mazoezi ndio mtaji wa afya.
Kapungua kilo 7 kwa wiki. Kilo 7, yaani kila siku anapungua kilo moja moja.
Unapungua? Unapungua?
Haya, huyo mtu akifanya mazoezi siku 30.
Kwa wiki.
Sasa anakuwa na uzito wa jogoo.
Yaani maana yake
Sasa si una huyo si mtu anaumwa huyo. Rukaya wai hospitali.
Nkini hatujaonana toka CECAFA imeanza.
Hatujaonana ndugu yangu. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Uko vizuri?
Kabisa. Tupo tunasongesha gurudumu viwanjani.
Ya, jambo la msingi sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia ukipita benki sasa hivi,
Kuna ligi zile tatu.
Benki yoyote.
benki yoyote, ukipita kwenye vituo vya polisi kwa wakati huu, kuna mabasi mengine siku hizi yamefunga Azam TV, anasema ni kipindi pekee ambacho kinaangaliwa kwa muda huu.
Vingamuzi. Sana.
Kwa hiyo
Alhamdulillah.
Swabaha bwana, kipindi ambacho sana.
umepiga hatua kubwa sana.
Unajua Rashid, kule Turiani Mvomero Manungu ilipokuwa Mtibwa Sugar. Msimu ule kabla Mtibwa hawajashuka ndio wako katika wanapambana kwenye danger zone. Tulienda kule. Mashabiki ni wengi sana. Kuna sehemu ukianzia Midizini pale unakwenda mpaka kwenye mashamba ya miwa kule. Kuna wapenzi wengi sana wa viwanjani.
Na Mtibwa imerudi. Mambo bulbul, mambo bam bam.
Bam bam.
Mtibwa nafasi ya 3.
Kwenye ligi kuu. Kutoka kuanzia juu au huku chini?
Mapema sana.
Juu.
Kuanzia juu.
Asa juu chini sasa umeshuka kaka.
Atupe wawili wa mwanzo basi. Atupe wawili wa mwanzo.
Wa mwanzo eh? Sawa.
Wa kwanza simjui, wa pili simjui, wa tatu Mtibwa Sugar.
Watatu Mtibwa Sugar. Haya, sawa. Tukiwa tuna kwenda kwanza namna hiyo kidogo tunakuweka sawa mtazamaji wa Viwanjani ili uweze kuenjoy kidogo, na tumezingatia hapa kwa kuwaombea wale ambao afya zao kidogo zimetetereka, basi Mwenyezi Mungu awape nguvu.
Amen.
Ili tuweze kuungana nao, nasi Mwenyezi Mungu atupe afya njema hivi hivi ili tuweze kuwapa nyinyi kile ambacho mnakitarajia kuhusiana na swala zima la michezo ambayo kwa kweli imekuwa ni kimbilio la jamii. Michezo inapendwa na michezo ni afya, michezo ni upendo vile vile. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Tunakwenda kuangalia soka letu hivi sasa. Na uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club kupitia afisa habari wake Ali Shabani Kamwe umethibitisha kuwa leo hii inatarajiwa kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea siku ya wananchi. Uzinduzi huo ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Zakhem Mbagala, Dar es Salaam leo mchana, huku Kamwe akisisitiza mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kununua tiketi mapema ili kwa sehemu ya tukio hilo litakalofanyika Septemba 12.
Za kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora, tukizingatia thamani na standard kubwa za kimataifa. Sasa hawa wasanii package yao tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi, ule haukuwa uzinduzi, ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe, ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5.
Naam, hapo Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, akizungumzia kuhusiana na hamasa kuelekea siku ya wananchi ambayo hiyo hamasa ni leo, katika viwanja vya Mbagala Zakhem, na hivyo akiwaita na kuwasisitiza wananchi kuweza kufika pale kwa siku ya leo pale Mbagala katika uzinduzi wa hamasa hiyo kuelekea siku ya wananchi, siku ambayo inakuwa ni mtoko kwa wananchi. Kuanzia asubuhi sherehe zinakuwa ni nyingi, lakini kumbuka tu kona yote Tanzania, sio Dar es Salaam peke yake, lakini uzinduzi unafanyika hivi leo katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala. Rashid, umemsikia Ali Shaban Kamwe.
Unasikia?
Na katika Dar es Salaam hili ukitaka kufanya jambo lako kwa asilimia kubwa Mbagala kumekuwa na ni sehemu ambayo ina watu wengi sana Dar es Salaam, si ndio Nkini?
Yeah, kwa sahihi kabisa. Ni sehemu ambayo unaweza kupata population ya watu wengi sana kwa wakati mmoja.
Mbagala
Kwa nini?
kwa wakati
Mbagala nenda usiku, nenda mchana, nenda asubuhi.
Mbagala
Kwa nini?
Utakuta watu wengi sana. Lakini pia Mbagala ndio sehemu ambayo watu wengi sana wanatoka kule kuja mjini.
Ambao watu wengi sana wanatoka Mbagala kuja mjini
Yaani pamoja na kwamba wanatoka wengi kuja mjini, bado kule wanabaki wengi sana.
Kwa maana kuna idadi ya watu wengi sana.
Kuna idadi ya watu wengi sana Mbagala.
kabisa katika Dar es Salaam.
Yaani Mbagala ni base ya
Ali Kamwe alikuwa anauza matikiti kule Mbagala.
Mbagala.
Ulikuwa hujui?
mimi nilikuwa sijui, wewe unaniambia.
Mjasiria, muulize siku kukutana muulize. Au siku kwenye press muulize, atakukumbuka na kibanda chake kipo. Alikuwa anapiga pale matikiti. Kwa hiyo
Kwa hiyo maana amekumbuka nyumbani kuanzia huko.
kama akifanya vitu vyote kwenye upande huo wa Mbagala Temeke, ni mwenyeji, ni mzoefu.
Kwa hiyo ni kwa hiyo ni wito ambao umetolewa na afisa habari wa Yanga kwa wananchi.
Yeah, ni jambo zuri, ni jambo ambalo limekuwa sasa ni kama utamaduni.
Kwa vilabu vyetu hivi vikubwa vya Simba na Yanga vya kuwa wanakumbushana wanapohitaji jambo lao kukutana mahala na kuanza kuelekezana nini cha kufanya.
Ndio.
Unakuwa unategemea kitu kipya kila mwaka. So hamasa limekuwa ni jambo la kawaida kuelekea mechi kubwa za CAF, kuelekea uzinduzi wa chochote kile ambacho amekuwa nakifanya. Sasa hili imekuwa ni deni. Ni deni kwenye eneo la habari. Manake hata leo akija kutoka Ally Kamwe atakayekuja mwingine. Kwa hiyo hili limekuwa ni deni. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunapita kwenye hii misingi. Kwa hiyo ni utamaduni ambao umeshatengenezwa na unaonekana umekomaa na ushaingia vichwani kwa watu. Kwa hiyo jambo lolote kubwa ambalo linatakiwa lifanywe na hivi vilabu viwili Simba na Yanga, kama hapajafanyika hamasa, manake hilo jambo manake linakuwa halijachukuliwa kwenye uzito wake. Kwa kama lina wanapokuwa wanaitana, leo wameita Mbagala, kesho wataitana Ubungo, kesho kutwa wataitana Mwananyamala, kesho wataitana Magufuli stendi, taratibu taratibu, yes, mpaka watatoka Dar es Salaam wataenda mikoa mingine kama itakuwa muda utaruhusu.
Ndio. Mbezi kule
Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba hamasa sasa imekuwa ni utamaduni na utaratibu wa kawaida kutoka kwenye idara ya habari na mawasiliano ya hivi vilabu.
kwa kawaida
Na ukiona jambo lolote linaitishwa kwenye hamasa, maana hilo jambo limepewa uzito wa juu na kuwaheshimisha wanachama na mashabiki wa klabu husika, iwe Yanga iwe Simba, kwa sababu hawa ndio ambao wamekuwa popular kwenye huu utaratibu kwenye ngazi za vilabu, sio? Na utaratibu huo unaona sasa tunaanza kuhamishia taratibu taratibu kwenye national team. Tulikuwa hatuna huo utaratibu, lakini naona bado wake up yake imekuwa wake up yake imekuwa kidogo kidogo.
kutengeneza hamasa eh?
Lakini hiki anachojaribu kuzungumza Ally Kamwe ni mimi sasa naanza kuichukulia kama ni sehemu ya utamaduni na uendeshaji wa taratibu zao kwenye idara ya habari na mawasiliano. So yes, wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans wamemsikia, waitikie huo wito ili tuweze kuona. Na bahati nzuri kuna vilabu vitatu ambavyo vimebainisha kwamba kutakuwa na hizo days, sio?
Yeah.
Wataanza Mbeya City ambao tarehe 6, watakuja Simba Sports tarehe 10, wanafuata Young Africans tarehe 12, si ndio?
Coastal Union 12.
Kwa na Coastal Union, eh?
Umesikia na Coast pia. Yeah.
Okay.
Coastal tarehe 14 Coastal Union.
Sasa kwa hiyo tunataka tuone utofauti wa yale ambayo yalifanyika mwaka jana na
Wanasema siku zote kuiga jambo zuri si vibaya, si ndio Mkini?
Yeah, ni jambo zuri. Kama alivyosema Rashid.
kuliendeleza.
Unapoiga lazima uboreshe.
Uboreshe.
Yaani ukiiga wewe boresha, nenda kwenye njia yako. Unajua Yanga hili ni tamasha, nafikiri wanaenda tamasha lao la 7 sasa hivi.
La 7. Na kuna timu ambayo ishafikisha 7.
Kuanzia wameanzisha matamasha. Simba ni 12 the moment.
Kwa hiyo Simba ndo mwanzilishi.
Kwa hiyo Simba ndo waanzilishi wa haya matamasha kuanzia kipindi cha kina Mzee Dalali. Lakini kwa nini nasema ukiiga uboreshe? Ukiangalia sasa hivi haya matamasha hayapiti tu kwenye tamasha. Yaani yamegeuka kuwa kama mtoko wa kifamilia.
Yeah.
Ndio maana mashabiki sasa hivi wanalalamika kwamba why tunaenda kwenye tamasha hatujapata jezi.
Yeah, ni kweli.
Yaani ni sehemu yao ya mtoko, lakini
Kwamba wapate mtoko wa msimu waende nao kwenye tamasha.
waende nao kwenye tamasha. Lakini pia ukitazama wanaenda, unamsikia Ali kama anavyokuambia tunaumiza kichwa kupata wasanii ambao watatumbuiza siku ile ya tamasha.
Siku hiyo.
Kwa hiyo ni mtoko. Yaani sio mechi tu ya uwanjani ya nani anacheza na nani. Ni sehemu ambayo sasa hivi mtu anaondoka na familia yake, mtu anaondoka na watoto, mtu anaondoka na mke
Umeenda kupata burudani pale.
Burudani.
wake, wanaenda kupata burudani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na maboresho yao ndio tunaosemea sasa hivi. Wanapopita kwenye hichi kipindi cha wiki wanarudisha pia kwa jamii. Utasikia Yanga wameenda hospitalini sijui Mwananyamala, utasikia Simba wanachangia damu sijui wameenda kutoka kwa watoto yatima.
Kwenda kutoa kwa watoto yatima.
Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri ambacho kwenye hizi klabu wanachokifanya ndicho ambacho kinatakiwa kwenye jamii yoyote.
Hiyo jambo kubwa sana lile, unajua. Watu wanaona kawaida lakini inatakiwa kufanyika ya.
Kwa hiyo wengine wanaokuja na ukija na wewe njoo na njia yako nyingine, lakini kama kuna mazuri yalifanyika huku Simba na Yanga walifanya, yaendeleze yale ili jamii yote iweze kufaidika na uwepo wao.
Inaweza kufahamu. Na kuna wakati mwingine tukitazama haya matamasha, kuna wachezaji wapya ambao wametoka nje ya Tanzania. Wanapofika kwenye hizi days za hizi timu, kama kuna message inawaingia katika vichwa vyao hivi Rashid, eh?
Yeah, inawaingia.
Wachezaji wa kigeni hao.
Nishie kutoa mfano hapa wa Shishimbi. Wakati anakuja Tanzania mara yake ya kwanza, aliamini timu kubwa ni Azam FC. Kwa sababu yeye mara yake ya kwanza kufika Tanzania alicheza na Azam FC.
Na Azam FC.
Alafu akaangalia ile facility aliyokutana nayo pale, akauliza hii klabu ndio hii facility yao yote? Akamwambia hii klabu hapa ndo Sasa akifikiria alipokuwa anacheza huko Mbabane Swallows, alafu akaona hili ndio basi la hii timu, akaambia hilo ni basi tu la mashabiki ambao wenyewe mmepanda.
Kambi la mashabiki tu.
Wana basi lao wenyewe. Akaona hii ni klabu kubwa kumbe. Yes. Kwa hiyo matarajio yake yakawa yamebaki Azam FC. Aliposainiwa Young Africans, hakuamini kama anasajiliwa moja kati ya klabu yenye historia na klabu kubwa zaidi Tanzania. Sio? Kwa hiyo mpaka siku mechi yake ya kwanza ilikuwa ni Simba na Yanga. Ilikuwa nafikiri ngao ile ya jamii.
Ngao ya.
Yes. Kwa hiyo alipofika pale aliona umati umejaa kwa kiwango kile. Akawa anajiuliza mara mbili, kama hawa hii klabu unayochezea iko hivi, je, hiyo unayofikiria ipoje? So unanielewa? So of course inakuwaga ni message, na kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji wengi wanaokuja Tanzania, mimi nakwambia wachezaji wengi wa kigeni ambao wanakuja Tanzania, iwe Simba au Yanga au Azam, walikotoka hawajawahi kukutana na vibe au idadi kubwa ya mashabiki kwenye kila mechi ambazo Simba na Yanga wanacheza.
Ya mashabiki
Kwa hiyo huwa ni kitu ambacho kinaingia masikioni mwao na wanakiona kwa macho yao kama sehemu ya ushuhuda. Wanajiuliza mara mbili kwamba sikuwahi kufikiri kama Tanzania ina ukubwa wa kiwango hiki.
Wa kiwango hiki
Sio? Kwa hiyo wewe angalia wachezaji wote waliokuja, wote huwa wanakuwa surprised na numbers ya watu ambao wanatoka kwenye wanakuja kwenye mechi.
ya watu ambao
Leo hii kwa sababu anaweza akaona labda hii leo ni Yanga Day. Anaona okay, ni kitu fulani cha kawaida. Atatoka hapo ataenda Manyara, atakutana na namba kubwa.
namba kubwa.
Ataenda Tabora namba kubwa.
Ina maana ile namba katika viwanja kila wanapozidi kwenda
Kwa hiyo ndo namba inaongezeka. Kwa hiyo pale anakuja kugundua kwamba nacheza au natumikia klabu yenye watu wengi zaidi.
inaongezeka kwenye klabu kubwa ya sawa.
So nahitaji kujipush mara mbili zaidi ya hicho ninachokifanya.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa Yanga Africans, na kwa upande wa Simba wao meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo ya Simba kuwa ipo tayari kuzikabili Gor Mahia ya Kenya kwenye Simba Day na Yanga Sports Club kwenye ngao ya jamii. Simba itacheza na Gor Mahia Septemba 10 kwenye Simba Day kabla ya kuikabili Yanga Septemba 16 katika ngao ya jamii. Ahmed pia amesisitiza kuwa timu hiyo ipo imara chini ya kocha Fadraman Davis ambaye anafanya maandalizi mazuri kuhakikisha wanafanya vyema kwenye mechi hizo mbili.
Tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa. Baada ya timu kurejea kutoka Misri, vijana wameingia kambini. Hivi sasa wapo kambini wakiendelea na programu ya mazoezi. Mwalimu bado anamalizia ratiba za mwisho za kiufundi kwa ajili ya vijana wake, na namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya tarehe 10, wako tayari kwa ajili ya tarehe 16 na wapo tayari kwa ajili ya tarehe 20.
Na mashabiki wa Simba tawi la Mfalme wa Nyika Usagara wilayani Misungwi wameridhishwa na maandalizi ya klabu yao na kusema kuwa inaonyesha dalili njema ya kufanya vyema msimu huu. Innocent Alois kutoka Mwanza na taarifa zaidi.
Siku za msimu wa ligi ya NBC zinahesabika
Ni magoli kwenda mbele, watani wenyewe wajiandae kusimamia kucha.
na shauku ya mashabiki wa Simba ni kubwa.
Kwa sababu usajili huu ni moto, yaani huu usajili mpya ni moto. Mimi naamini tunasonga, tunasonga hasa, yaani afe kipa afe beki, ushindi ni lazima.
Usajili ambao sasa unatamanika, nakwambia Afrika nzima umetikisa, Afrika nzima umetikisa. Mamelodi wenyewe wamekubali, Ahli wamekubali kwamba yes, Simba safari wanaweza wakabeba ubingwa wa Afrika. Ni kweli mwandishi wa habari, sio siri, ni kweli. Haya tunayosema ni kweli, lazima tujivunie sisi wana Simba, tuna kila sababu ya kujivuna.
Naam, ni mashabiki wa Simba tawi la Mfalme wa Nyika Usagara Misungwi. Hii ni siku chache tu baada ya uzinduzi wa jezi mpya.
Jezi ya Simba ni moto jamani, mimi nafikiri hata hawa wenzetu watazitamani wavae.
Wanasema uzi mpya changanya na ubora wa kikosi, ngao ya jamii ni yao.
Simba inayofuata hii, I say brother, mwandishi, hii Simba inayofuata ni moto. Ni zaidi ya mara 10 iliyopita. Msimu lazima tubebe. Hatuwezi kuibeba cheo kubeba kwa mara nyingine. Leo jamii zetu tubebe.
Biashara huwa ni asubuhi, kwa hiyo ngao ya jamii tunaitaka. Timu yetu sasa hivi inatisha, kwa hiyo ngao ya jamii ni ya kwetu.
Na ili kuhakikisha mipango ya klabu inatimia, wakarasimisha na tawi kwa bendera mlingotini.
Katika miaka yote hii minne tumeteseka sana, lakini haijarudisha furaha yetu.
Haijatuvunja morali wetu, ndio kwanza tunaanza. Na kwa ishara hii inaonyesha kwamba nguvu yetu inaendelea kupanuka.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Naam, ni taarifa yake Innocent Alois kutoka Mwanza. Furaha kwa mashabiki wa Simba. Lakini kabla alizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali kuondoa mashaka kuhusiana na zile mechi Gor Mahia ya Kenya, Simba Day, ngao ya jamii
Ni mechi za kufurahia.
za kufurahi na kupima vikosi.
Ni mechi ni mechi za kufurahia. Mechi ya Gor Mahia watu wanaenda pale, una popcorn, una ice cream, unaangalia mali pale, kwa sababu kinachoenda pale ni kwenda tu kuangalia utambulisho na kwenda kuangalia uwezo wa wachezaji wenye sanaa nzuri ya kuburudisha mtoke pale mjidai. Hilo jambo la kwanza. Lakini mechi ya Young Africans ambayo ndio ngao ya jamii, hiyo ina ukakasi ndani yake na ukwaju kidogo.
Hiyo
Kwa sababu hiyo mashabiki wanaenda pale kaa hivi jukwaani, wanaangalia.
Unafikiri wanaingia pale wakiwa na mentality ipi kama mashabiki wa Simba katika mechi ya ngao ya jamii, si ndio, tarehe 16,
Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba wanaenda pale na maneno mfukoni.
na maneno mfukoni ya matumaini?
Mfukoni. Wakishindwa hiyo mechi yatawatoka mengi sana.
Sio kwamba ikitokea wakishindwa lakini kikosi kimeperform vizuri watakuwa na subira, pengine ligi ianze afu tutazame.
Unaelewa? Mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuwa na subira. Ucheze kichapo mara sita kutoka kuna subira kaka. Hapo hakutakuwa na subira. Mimi nakwambia wanaenda na maneno pembeni. Ikatokea wamepigwa, yale maneno walikuwa wameweka pembeni, watayatoa kwenye vichwa vyao, kwenye vinywa vyao. Watasema sana kuhusu na wanachokiona. Sio? Na najua kabisa watu ambao wataenda kuwa-attack ni viongozi tu ambao wataenda kuwa-attack sana. Yani hao ndio watajiandaa, yani hao wajiandae. Lakini ikatokea wakapata matokeo mazuri, yatakuwa ni moja kati ya matumaini makubwa sana kuelekea msimu mpya.
Kuelekea msimu mpya. Okay. Sawa. Na nikwambie tu mashabiki hao wa Simba mkoani Iringa wenyewe wameupongeza uongozi wa timu yao kwa kutengeneza jezi nzuri zenye viwango vya kimataifa kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano wa 25-26. Mashabiki hao wamesema licha ya uhaba wa jezi nyekundu, huku wakiwa na matumaini makubwa zaidi ya kutoa ubingwa msimu huu. Mwenzetu Mohamed Nyaulingo yeye ameandaa taarifa hiyo kutoka katika mkoa wa Iringa.
Shauku kubwa kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania hivi sasa ni kuona msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unarejea ili kuhakikisha basi yale yaliyozungumzwa kwa muda mrefu yamo ama hayamo, lakini kutokana na usajili mpya pia uliofanywa na vikosi mbalimbali. Lakini vile vile kabla ya msimu kuanza imekuwa ikizoeleka kwamba kumekuwa na uzinduzi wa jezi mpya kwenye vilabu vyote, na walianza Yanga Sports Club, lakini Simba Sports Club ambao hawa ni watani wa jadi wa muda mrefu, na kumekuwa kuna tambo za hapa na pale, kila upande ukisifia jezi zao. Nimezungumza na mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Iringa ambao hivi karibuni wamezindua jezi zao mpya za msimu wa mwaka 2025-26. Kubwa zaidi kutaka kufahamu jezi hizi wamezipokea kwa namna gani hasa, lakini ni jezi gani ambayo imekuwa ikiwavutia zaidi ukilinganisha na jezi zingine.
Yaani jezi tumvunja rekodi mwandishi wa habari. Yaani hilo sio na wasiwasi, kwa sababu jezi ambayo jezi imetengezwa sio jezi ile ya kubahatisha bahatisha kwamba madorido kibao hamna, haina mambo mengi. Yaani inakuonyesha tu kwamba hii ndio Simba Sports Club.
Hali ya upatikanaji wa jezi zenyewe zikoje huku mkoani, mfano Iringa?
Kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kwamba upatikanaji wa jezi ni mgumu sana, kwa sababu kama hapa Iringa ndio wamekuja kufungua hapa, jezi zipo, labda mikoa mingine, lakini na imani kubwa siku zinavyozidi kwenda waendelee kutulia washabiki wa Simba.
Nashukuru imekuja jezi mzuri, kila mtu ameridhia, hata wao wenyewe washabiki wenzetu wa upande wa saba huo wamesema jamani, safari mmetupiga bao mbali, kwa sababu sisi jezi yetu ukiiona nyingine unaweza kusema labda hili t-shirt la mtumba, wewe kusema hii jezi.
Vipi hali ya upatikanaji na mnachangamkia vipi fursa kama mashabiki?
Kwa upatikanaji kweli nisemee ukweli kwamba kwa Iringa hapa kidogo imekuwa hafifu kidogo, kwa sababu mzigo uliokuja na uhakika mpaka dakika hii umekata, haupo.
Zimetufurahisha sana. Cha kwanza kuanzia quality, material yaliyotumiwa mule ni ya kiwango cha juu. Kwa sababu ile jezi kweli kama alivyosema mzabuni wetu Jeruti kwamba zile jezi wanavaa FC Barcelona. Kweli zimefika hapa tumeziona kweli ni kama za Barcelona. Kitambaa chake, material yako vizuri kabisa. Kweli ukiskani kweli kitu kinakuja ni OG. Kwa hiyo si bwana tunamshukuru sana mzabuni wetu katutendea haki.
Kwa kiwango kikubwa mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Iringa wamezipokea jezi zao kwa shangwe, nderemo na vifijo, lakini jezi nyekundu ikionekana kugeuka dhahabu baada ya kwenye maduka kadhaa kutokupatikana kirahisi.
Hali ya upatikanaji kwa Iringa jezi ni zipo nyingi, ila kwa sababu wapenzi wengi wa Simba wameipenda jezi nyekundu, kwa hiyo jezi nyekundu imekuwa adimu, ila rangi zingine zote zipo. Kwa hiyo nyekundu, yani watu wengi walikuwa wanaitaka ile jezi nyekundu, ndio maana imekuwa adimu kwa hapa Iringa.
Baada ya jezi, na haya ndiyo matamanio ya mashabiki kuelekea msimu mpya, hasa kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho.
Simba safari hii ni Simba ile ambaye inakuja na vitu vyote ambavyo vimetimia. Sisi tuna imani kubwa sana na uongozi wetu na wachezaji waliosajiliwa, bila shaka na imani kubwa watafanya vizuri sana, vizuri tu.
Kwamba bana sisi tuna shida na ubingwa wa klabu bingwa au shirikisho. Ndio dhamira ya kwangu mimi mshabiki wa Simba. Lakini hili kombe hili la kwetu hili si kila siku tunabeba. Hata yeye akibeba mara 10, imemletea heshima gani? Haya, leo yambeba mara 10, mara 4 mfululizo. Nafasi ya renki ya kafu ukipiga mahesabu unamkuta yuko 12 huko. Sasa imemletea heshima gani?
Kwa hiyo sasa hivi malengo ya timu kwa ujumla ni ndio maana mfanya usajili mzuri kwamba tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo Simba alikuwa anashiriki. Kwa hiyo kama kombe la ligi ili hapa tuna msimu minne hatujachukua. Kama mwaka jana tumekosa vikombe vyote, FA hatujabeba. Tupishana makombe yote shirikisho tumekosa. Kwa hiyo Simba imesajili msimu hapa, malengo makubwa tuliokuwa nayo ni kufanya vizuri kwenye mashindano yote na tutaweza kuchukua vikombe.
Kilichosalia hivi sasa ni vikosi vya timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara kuonyesha sasa uwezo wake baada ya tambo za hapa na pale, lakini kufanya maingizo mapya kwenye vikosi vyao, lakini wengine pia wakienda mbali zaidi na kubadilisha pia makocha. Je, yaliyomo yamo, kikubwa zaidi kinasubiriwa ni kipenga cha ligi kuu Tanzania bara kitakavyolia, ndipo ambapo itafahamika mbivu na mbichi, nani alifanya usajili bora na nani alienda kombo. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo na hii ni Viwanjani.
Naam, mwenzetu Muhammad Nyaulingo. Kuna maoni ukiwatazama mashabiki wa Simba, wako wenye furaha, wako wenye huzuni ambao hawakupata mafanikio kwa takriban miaka kadhaa katika mashindano ya kimataifa, lakini wako ambao tayari wana mategemeo ya timu kufanya vizuri, lakini pia wako wengine wakiwa wanakuambia jezi ni kama zile za Barcelona, material ni ya hali ya juu sana. Lakini mawazo yako tofauti tofauti na ndivyo ilivyo kwa mashabiki wa mpira, lakini yote ni message ambayo inakwenda kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba kuelekea katika msimu mpya wa mashindano kwamba nini mashabiki wao wanataka.
Ukiwatazama mashabiki unaona ya kwamba wameteseka. Kuna mmoja alisema kwamba wameteseka kwa miaka 4, kwa hiyo ni kweli wameteseka.
Wameteseka.
Yaani wanavyozungumza unaona kuna kitu fulani wanakitaka. Mmoja tu ndo amezungumza kwa matumaini ya kwamba pamoja na kwamba kwenye makombe ya ndani tumekosa, lakini kwenye ranking za CAF tuko sehemu nzuri kuliko wapinzani wao. Kwa hiyo unamuona huyu angalau ana matumaini, lakini bado ana kilio kile kile ya kwamba wanaamini ya kwamba timu yao inaweza kufanya vizuri.
Anapata faraja kidogo.
Nafikiri Simba tofauti yake ya msimu huu na msimu uliopita.
Uliopita
Msimu uliopita Simba walikuwa wanasema wanatengeneza timu, ambao Rashid mara nyingi sana alikuwa anapinga kwenye kipindi mimi nilikuwa namsikia.
kutengeneza timu.
Yaani kwamba Simba hawawezi kutengeneza timu. Lakini msimu huu Simba kauli hiyo hawana. Na hata ukiona aina ya wachezaji walio wasajili sio ile miaka 22 23 tena. Ni wachezaji ambao tayari wameshakomaa. Kwa hiyo inawezekana wakafanya vizuri. Lakini mimi ninaamini kufanya vizuri kwa Simba kutategemea Yanga atafanyaje, Azam atafanyaje. Yaani hawa wawili ndani ndio wana uwezo wa kuamua hatima ya Simba.
Watafanyaje?
Yeye akija bora kuliko wenyewe ana uwezo wa kuperform na kuchukua makombe.
Okay. Na kuchukua makombe.
Lakini kama Azam na Yanga watafanya vizuri kuliko wataperform vizuri kuliko yeye, hatakuwa na uwezo. Kwa hawa ni watu ambao lazima waangaliane hao
Waangaliane.
Perception tofauti tu hapo.
watatu.
Tunatofautiana perception. Wajua Simba ili awe bingwa. Simba ili awe bingwa inabidi amfunge Yanga.
Ndio. Inabidi mfunge
Yanga.
ili awe bingwa.
Simba ili awe bingwa inabidi amfunge Yanga. Ampige home and away.
Au achukue alama nyingi kuliko Young Africans.
Achukue alama 6.
Kwa maana apate alama 4 au apate alama
Msimu uliopita Yanga
Sababu hata ukiangalia msimu uliopita Yanga amechukua ubingwa kwa sababu amemfunga Simba tu.
6. Lakini
Hakuwa na nani nyingine yote.
alama ngapi alichukua kwa Simba msimu uliopita?
Tofauti ya pointi 4, ilikuwa pointi 4.
Moja sare,
Yanga akashinda zote msimu uliopita.
zote alama 6.
Kwa hiyo pointi 6 zilizochukua ndo zimempa ubingwa msimu uliopita. Ina maana ingegeuka upande wa Simba, angechukua ubingwa yeye.
Kwa hiyo ndivyo hivyo. Yaani ili Simba awe bingwa inabidi amfunge Yanga. Azam ili awe bingwa inabidi ashinde mechi zote za away.
Mechi zote za away.
Za away. Azam akishinda mechi zote za away, Azam anakuwa bingwa. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinamshinda mara nyingi Azam FC ni mechi ambazo watu wengi hawatarajii kuona matokeo mabaya kwa Azam. Hizo ndio mechi ngumu za Azam FC.
Ambazo
Kama itatokea Azam anashinda mechi zote away, hiyo mimi nakugarantii kwa 90% Azam anaweza kuwa bingwa.
mechi za away.
Za away. Lakini Yanga ili awe bingwa anahitaji kuchukua alama 6 kwa Simba Sports.
Na Simba ile awe bingwa.
Na Simba ili awe bingwa anahitaji kuchukua alama 6 kwa Young Africans. Unajua kwa nini? Kwa sababu
Na Singida ile awe bingwa.
Singida hawezi kuwa bingwa bwana. Umeona? Singida hawezi kuwa bingwa.
Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ni miongoni mwa timu ambazo ziko top 4 pale Mkini.
Wapi? Singida awe bingwa nchi hii.
Kwenye Simba, Yanga, Azam, Singida.
Ulamaa. Tujadili vitu ambavyo viko serious na maisha. Singida hawezi kuwa bingwa Singida bana wewe.
Ni timu ambazo zina
Singida hawezi kuwa bingwa.
kwa sababu wachezaji wenye karibu ya ubingwa wako Singida, sio Mkini?
Ya
Kocha
Wale mimi ngoja nikwambie.
kwenye kikosi, kwenye kocha. Mi siwaondoi.
Ngoja mimi hawezi kuwa bingwa.
Mi siwaondoi ya kwamba wanaweza kuwa bingwa wasio bingwa. Ingawa ili wawe bingwa wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana.
Wafanye kazi kubwa.
Yani hiyo kazi ambayo Simba na Yanga na Azam watafanya, wenyewe wanatakiwa wafanye zaidi.
Na Azam. Zaidi.
Yani sijui watatumia effort gani.
Au serious.
No, lakini
Maisha sio kamari kaka. Kwamba leo naamka maskini kesho naamka tajiri. Haijawahi kuwa hivyo. Umeelewa?
Kwa hiyo kama alivyosema Mkini, kwa hiyo maana yake kwamba anatakiwa afanye mara mbili ya hizi timu.
Maisha
mara mbili ya hizi timu nyingine, kwa sababu ili uchukue ubingwa wa Tanzania inahitaji kufanya kazi kubwa sana.
maisha ya kufanikiwa.
Unajua hao Simba unaowaona miaka 4 hawajachukua ubingwa, sio kwamba sio bora. Yaani Simba ni bora. Ndio maana Simba anaweza akacheza na Berkane, unamuona kwamba anaonyesha ubora, si ndio?
Na
Simba anaweza kucheza na timu nyingine anaonyesha ubora, lakini kuna vitu vingi
mimi nakwambia.
Kwa nyumba.
sana ili uchukue ubingwa wa Tanzania. Yaani kwanza lazima management yako lazima iwe imetulia sana, iwe na utulivu wa hali ya juu, lakini lazima ucheze vizuri karata zako, kwa sababu amezungumza Rashidi kuhusiana na Azam.
Uwe navyo.
Ni kweli Azam kuna sehemu unamuona hii mechi Azam anaenda kushinda hii. Afu Azam amefungwa ametulia tu. Yaani akishafungwa anachukulia ni kawaida, ni ngumu kuchukua ubingwa. Azam walisema siku moja kabla ya kwamba si hatufungwi na Simba. Siku moja kabla tena wakazungumza na FIA, walizungumza viongozi wawili au watatu, sisi hatufungwi na Simba.
Na Simba.
Azam si alienda pale akapata sare na Simba. Hakufungwa na Simba. Kwa hiyo inaonyesha Azam wakiamua wana uwezo, kuna kitu wanaweza kufanya. Labda tuwaone msimu huu kikosi tofauti, mwalimu tofauti, management wasimamie vizuri. Wana uwezo wa kuchallenge kwenye ubingwa.
Kwa hata Singida nao
Lakini kwa Singida mimi kwenye mechi hata ambayo nimeisha waona sijui ni jana nafikiri
na timu ya Ethiopia.
kwenye mechi yao ile, labda wabadilike kwenye kiwango kikubwa sana kama timu ile ndio inaenda kuchukua kuchallenge kwenye ubingwa. Lakini vinginevyo wana safari ndefu ya kufanya.
Ulama, mbona unafurahi?
Timu kumbe zinajua kumsoma mwenzake. Mechi ya jana ilikuwa ngumu. Tutakuja kuangalia CECAFA.
Huo ndio ukweli.
Rashid
Ngoja mimi nachokwambia ni kitu ambacho wewe kaa tu peke yako utafanya upembuzi wako utanga.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia hivi. Nitarudia tena ulamaa. Yanga ili endelee kudominate achukue alama zote kwa Simba 6 au 4.
Yes, achukue alama zote kwa Simba.
Simba ili awe bingwa lazima amfunge Yanga mechi zote au achukue alama 4.
Yeah. Alama 4.
Azam ili awe bingwa inabidi ashinde mechi zote za away, anakuwa bingwa na kugarantii kwa 90% hiyo.
Ashinde zote away.
Unaelewa? Singida hawezi kuwa bingwa nchi hii. Kwa sababu gani nakwambia? Kwa sababu hao quality players ambao mimi nakubali, Mkini anakubali, na wewe unakubali, na watoto nakubali, unaelewa? Bado wapo kwenye mood. Wanacheza kwa mood. Hii ni mechi ya Yanga. Wanatoka mpaka jasho linamwagika. Hii ni mechi dhidi ya Simba. Wanatoka mpaka jasho linamwagika. Wanacheza na Prison, wanarudi kwenye default mode. Wanacheza na Mashujaa, unaona kwenye default mode.
Wanacheza sio na nani, warudi kwenye Kwa hiyo unarudi sasa ili uwe bingwa
Kwa hiyo ina maana mwendelezo wanahitajika kuwa na mwendelezo ule wa mechi
Yaani
sasa unarudi
wanapocheza zile.
mchezaji aliyeko Singida anatamani kucheza Simba na Yanga. Kwa hiyo anaamini hizi ndio timu kubwa.
unaelewa?
Kwa hiyo akikutana na Simba na Yanga anacheza vizuri.
Sasa
Anasahau ya kwamba akicheza na Tabora, wale ambao wangeweza wakamchukua Simba na Yanga kule bado wanamuona.
Unaelewa?
Kwa kule anacheza kama vile ni level ya chini.
Sasa
Okay.
unarudi kwenye misingi. Ili uwe bingwa wa Tanzania unatakiwa kuwa na sifa zipi? Kwanza ili uwe bingwa wa Tanzania, sifa ya kwanza unatakiwa kuwa na furusi, mablagati furusi. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, unatakiwa kuwa na uongozi imara na bora uliotulia, wenye uwezo wa kutafuta matokeo home and away. Hiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu, wanatakiwa kuwa na quality players ambao wanaweza kuamua matokeo.
Ambayo hiyo wanayo.
Elewa. Sifa ya nne, wanatakiwa kuwa na idadi ya watu wengi ambao wanasupport harakati zenu. So unanielewa?
Okay.
Hizi ni sifa nne ambazo unatakiwa kuwa bingwa wa nchi ya Tanzania.
Sifa mama.
Hizi ni sifa nne. Ukimiss moja kati ya hivi vitu, huwi bingwa wa Tanzania, utakuwa unausikia tu. So unanielewa?
Sawa Rashid na
Sasa pitia hizo alafu
Kuna kidogo cha kuweka sawa pale kwa Rashid kuhusiana na Azam. Yaani Rashid alivyozungumzia Azam mechi za ugenini, alimaanisha ya kwamba nyumbani wa Azam ana bezi nzuri tu ya kushinda.
Yeah.
Yaani hakumaanisha ya kwamba Azam apoteze mechi zote nyumbani, alafu ashinde ugenini achukue ubingwa.
Yaani maana yake kwamba ana base nzuri ya michezo ya nyumbani.
Yaani bezi nzuri ya Azam ya kushinda nyumbani ipo.
Ana namba nzuri.
Lakini mechi za ugenini anavyozisemea ni kwamba lazima ukitoka ukija kwa Mkapa ukutana na Yanga ushinde.
Kuna kuwa na
Ukija kwa Mkapa ukutana na Simba au KMC pale ushinde.
ushinde.
Ukirudi nyumbani bezi yako iwe ile ile, umfunge Simba alafu umfunge Yanga.
Chamazi.
Kwa sababu Yanga
Okay.
Utachukua ubingwa.
na Simba mechi za nyumbani wanashinda kwa 95%.
Mechi za nyumbani. Za away ndo unapata
Za away wanashinda kwa 80% au 90.
80. Sawa. Naam, ni mchanganuo Rashid akijaribu kuweka sawa katika zile top 4 timu nne, lakini yote tulikuwa tunaangazia tu ile hamasa ambayo inaendelea katika vilabu vikubwa hivi ambavyo vimekuwa na historia katika zile siku zao ambazo zinakwenda kuwa kama sikukuu kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba. Tukitoka hapo tunatazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimeondoka nchini leo alfajiri kuelekea jijini Brazzaville tayari kabisa kwa mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Congo siku ya Ijumaa. Kocha Hemed Morocco aliita kikosi cha wachezaji 23 kwa ajili ya mechi mbili za kufuzu kombe la dunia ikiwemo ya Ijumaa ugenini kwa Congo Brazzaville kabla kurejea nyumbani kuivaa Niger Septemba 9. Stars ipo nafasi ya pili kwenye kundi E ikiwa na alama 9 huku Morocco ikiongoza kundi hilo ikiwa na alama 15. Morocco na askari wake hao wameelekea Congo Brazzaville.
Yeah, kwenda kutafuta tiketi nyingine ya matumaini ya kwenda kombe la dunia. Yes, na jana nijaribu kusema hapa kwa kiasi kwamba ni ngumu kuamini Tanzania kwenda kuqualify kombe la dunia. Ni kutokana na ranking na yani ukusanyaji wa alama ambao tumekuwa nayo. Ni mataifa makubwa au ligi kubwa duniani bado sisi tuna struggle kupata numbers ya kupeleka wachezaji kwenye hizo ligi moja kwa moja. Na ndipo ambapo tunaamini ndo viwango vya wachezaji wa juu wa kiwango cha juu cha dunia wanacheza kwenye hizo top league, sio? Lakini ukirudi kwenye uhalisia ukitazama Tanzania unaiona ina safari ya matumaini kwenda kucheza playoff kuelekea kombe la dunia.
Ndio.
Kwa sababu kwenye top kwenye group letu la Tanzania anayeongoza na alama 15, sisi tuna alama 9. Na ukizitazama mechi ambazo Taifa Stars anaenda kuzicheza unaona kuna asilimia kubwa ya kukusanya hizo alama 6.
Alama 6.
Kwa ukijumulisha na zile alama ambazo Tanzania tayari ameshakuwa nazo, unaona tayari alama 15 Tanzania ana uwezo wa kuzipata.
9 zile.
Sasa anazipataje? Ni katika mchakato wa kuziendea hizo alama 6 ili kutengeneza matumaini ya kuwa best loser. Kwa sababu haiwezekani Tanzania akawa top kwenye group, kwa sababu kwa quality ya ubora waliokuwa nayo Morocco ni ngumu kuamini kwamba wanaweza kupoteza mechi zote mbili na Tanzania kushinda mechi zote mbili akawa top kwenye group.
Ndio.
Na nafikiri kigezo pale pia si head to head.
Anything can happen kwenye football.
Pale kwa Morocco kigezo head to head.
Na ambaye katupiga nje ndani.
Ambao sasa tupiga nje na hata tukilingana naye point means bado atabaki mwenyeji.
Okay.
Bado ataendelea kuwa umeona.
Inatumika head to head. Okay.
So unaona hayo matumaini bado ni hafifu. Lakini kwenye matumaini ya Tanzania kupita kwenye kundi kama best loser, hiyo na uhakika nayo kama tu tutazichanga karata vizuri.
Na kama tutapata hizi alama 6 hizi, tuwe na alama 15, alafu tutazame makundi mengine.
Yes. Yeah. Hatutatazama makundi mengine. Yani hiyo itakuwa ni blue tick verified.
Hiyo tunakuwa tumekusanya alama nyingi sana. Okay.
Yani hiyo itakuwa verified. Alama 15 ninaamini kabisa. Hata kwenye makundi mengine ambao wengine watakuwa wanaongoza, hawatakuwa na hizo alama.
Ni alama 15.
Sio? Kwa hiyo possibility ya kuangalia namna tunaenda kucheza best loser inawezekana.
Sahihi. Sawa. Sawa. Na matajiri wa Chamazi Azam FC wenyewe wanaendelea na mazoezi ya msimu mpya katika dimba la Azam Complex Chamazi, tayari kabisa kwa msimu wa mashindano. Azam FC inatarajiwa kuelekea jijini Mbeya mwishoni mwa wiki kwa ajili ya kushiriki Mbeya City Day ambayo itacheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya wenyeji hao wa Mbeya, Mbeya City. Tayari asilimia kubwa ya nyota wapya wamejiunga na timu hiyo akiwemo mfungaji bora namba 2 wa ligi kuu ya DR Congo msimu uliopita, Kitambala Bola.
Jefte.
Jefte.
Jefte Kitambara.
Steka hiyo. Lakini Azam wamerudi katika ardhi yao.
Yeah, walianzia hapo wakaondoka wakaenda Arusha, wakaondoka wakaenda Rwanda. Wamerudi pale pale ambapo walitakiwa kurudi. Lakini sasa hivi wanarudi wakiwa na picha tofauti. Sababu hiyo Kitambala unayemtaja hakuwahi kufanya nao mazoezi kwenye kipindi chote kuanzia amesajiliwa.
Mazoezi ya.
Ni timu ambayo imejiandaa kwa ajili ya mapambano ya msimu ujao, na kitazama kikosi chao jinsi ambavyo wamesajili, wana wachezaji wenye uzoefu, wana mwalimu mwenye uzoefu. Mimi sina shaka na mwalimu wa Azam kwa sasa. Yaani hakuna mtu yoyote utamwambia ajiulize mara mbili mara tatu ya kwamba unakuwa na wasiwasi na Ibenge.
Kuwa na shaka na Ibenge.
Kila kitu ameshafanya. Hizi Simba na Yanga ambao tunazizungumzia, kila timu ilishai kutamani kufundishwa na Ibenge huko nyuma. Kwa hiyo kwa Azam inaonyesha anakuja kuiboresha CV yake. Yaani Ibenge haizi kuja Azam kwa sababu akija Azam akifanya vibaya ina maana ataishusha zaidi CV yake badala ya kuiboresha. Kwa hiyo anakuja kwenye Azam ambao haijafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, wanashiriki kombe la shirikisho.
Ndio.
Lazima yeye nafiki cha kwanza ambacho atakuwa anakiangalia ni kuhakikisha wanavuka kwenye lile daraja ambalo walishindwa kuvuka makocha wengine waliopita.
Ndio.
Lakini pia anakuja Azam ikiwa ina ubingwa mmoja tu wa ligi kuu, wamedominate Simba na Yanga. Mshamsikia kwenye interview zake mbili au tatu akionesha kwamba kikubwa anachotaka ni kuonesha kwamba ana uwezo wa kubato na hizi timu kubwa za Simba na Yanga.
Yeah. Na hizi timu ambazo zimekuwa na ufalme wake.
Kikosi chake alichosajili hakuna mtu ana wasiwasi nacho. Tuende tukauone msimu wake. Mechi ya Mbeya City sio kipimo sana ya kwamba Azam wakoje au zile mechi za kirafiki kwamba Azam wakoje, lakini kwenye mechi za ligi nafikiri tutapata picha halisi ya ile timu ambayo tunaitarajia ya Azam ya msimu ujao wa ligi.
Picha halisi ya. Sawa. Na wanachama na mashabiki wa Mbeya City wenyewe wamejitokeza kuchangia damu katika hospitali ya wilaya ya Igawilo jijini Mbeya, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha wiki ya Mbeya City ambayo kilele chake ni Jumamosi Septemba 6. Mbeya City itacheza na Azam FC kwenye tamasha hilo ambalo litaonyeshwa mubashara na Azam Sports. Na mwenzetu Kakuru Msimu yeye ameandaa taarifa ifuatayo kutoka katika jiji la Mbeya kuhusiana na hiyo ya Mbeya City.
Baada ya kufika eneo la tukio, kazi ya kwanza ilikuwa ni kupewa elimu na sifa za mtu anayestahili kuchangia damu. Kazi hii imefanywa na Baraka Nswila, afisa ustawi wa jamii kitengo cha damu salama kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya.
Mchangiaji wa damu, kama ulitumia dozi ya malaria angalau wiki 2 zinapaswa ziwe zimeisha tangu umemaliza dozi yako, na kama ulitumia dozi ya typhoid angalau miezi 6 inapaswa iwe imeisha tangu umemaliza dozi yako. Usiwe na historia ya magonjwa ya kurithi na kudumu kama vile kifafa, kisukari, asma na pressure. Ukiwa na hizo sifa tulizozisema, hakuna madhara yatokanayo na mtu kuchangia damu. Zoezi lenyewe la kuchangia damu ni safi na salama kabisa.
Afisa habari wa timu hiyo Gwamaka Mwankota pamoja na baadhi ya mashabiki wanaeleza dhamira ya kushiriki tukio hilo.
Tunatoa sadaka yetu hii ikiwa ndo mwanzo wa safari yetu ya matukio ya kijamii ndani ya wiki hii ya Mbeya City. Tunakwenda kuadhimisha siku yetu tarehe 6, lakini mwanzo kabisa tunakwenda kufanya matukio ya kijamii. Leo tuko hapa kwenye hospitali ya Igawilo, tayari mashabiki wa Mbeya City kama unavyoona kwa wingi kabisa wamejitokeza na kuchangia damu.
Tumeamua kuchangia damu kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa damu. Kwa hiyo tumeamua kujitoa kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea, kuna ajali, kuna nini. Kwa hiyo Tumeamua kuja kuchangia damu kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Na sisi hii kutoa damu ni kama sadaka. Kwa hiyo tumekuja kujitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Na hata hivyo naomba wananchi wa Mbeya tujifunze kupitia sisi kuja hapa na wenyewe wajitolee kuja kutoa damu.
Kulingana na uongozi wa hospitali ya Igawilo, uhitaji wa damu salama bado ni mkubwa.
Kwa siku ya leo tumeweza kupata chupa 11 ambayo ni sawa na unit 11, kwa ambayo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wagonjwa ambao tunaendelea kuwahudumia kila siku hapa katika hospitali ya wilaya ya Mbeya Jiji.
Mahitaji ya damu ni makubwa sana. Kwa halmashauri ya jiji tunahitaji takriban chupa 325 kila mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka tunahitaji chupa 3,000 na 4,900 za damu. Kwa hivyo hiki tulichokipata kinakwenda kuokoa maisha ya wahitaji wa tiba ya damu.
Huu ni mwendelezo wa Mbeya City kuhamasisha mashabiki na wanachama kuendelea kujitokeza ili kuipa nguvu kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ni Mbeya City Day kuelekea hiyo tarehe 6. Unaona mashabiki na wanachama wa Mbeya City wamefika kujitolea damu. Inaambia kutoa damu ni sadaka, kwenda kusaidia wengine ambao wenye upungufu wa damu, na ni thawabu vile vile kwenye kutoa damu. Sio tu kwenda kuchangia damu, lakini fahamu unapata thawabu ambayo kwa kweli kama umekidhi vigezo vya kutoa damu unaenda kujitolea damu. Mbeya City nao wakionyesha hilo, na unaona jinsi ambavyo maelekezo ikiwa anatolewa mwanzo na daktari kuhusiana na uchangiwaji wa damu. Lakini Gwamaka sio wa Mbeya City, na yeye amezungumza neno. Hii ndio msemaji, ni msemaji ni msemaji
Msemaji yule. Gwamaka.
Msemaji wa Mbeya City.
Mwanae sana Philip.
msemaji wa Mbeya City, kumradhi, msemaji wa Mbeya City Gwamaka.
Na mwanae Mwani Nyangasa.
Mwana Nyangasa
Huyu mwanae
Mi ni mwanangu lakini ni mwanae pia Mwani Nyangasa.
Mwani kazungumza vizuri.
Gwamaka mwanae sana.
Gwamaka bwana, Gwamaka ana historia ndefu. Ukimwona hata leo kuna siku anavaa suti unamwangalia, sasa msemaji yule.
Msemaji
Ni jambo unajua kuchangia damu. By the way, kuchangia damu ni kitu kizuri.
sana
Wenyewe benki ya damu wanasema kuna kuchangia damu kwa hiari.
kwa hiari.
Wanakuambia changia damu kwa hiari kabla hujalazimika. Unajua kuchangia damu kwa hiari? Yaani kama hiki ambacho nakifanya Mbeya City, kwamba unahamasisha mashabiki wa Mbeya City na watu ambao wako tayari kwenda kuchangia damu kwa hiari, hujalazimishwa wala hujaombwa. Unaamua tu kwa mapenzi ya klabu yako ya Mbeya City kwamba bana unachangia. Kuna ile hatua ambayo utalazimika kutoa kwa lazima, kwamba una mgonjwa ambaye anahitaji damu, sasa inakulazimu
Sababu kuna okay, anahitaji damu, yes.
Lazima utoe ili
Mnahitajika mkatoe
utoe damu ili atibiwe.
mgonjwa wako awekewe damu.
Ndio hiyo sasa unaanza kutafuta wakulungwa, bana nisaidieni mimi damu yangu hivi mara vile, unajua. Lakini ukiwa
Na kwako pia inakuwa haitoshi. Kwa lazima utafute tu watu.
kwa lazima utafute, sio? Kwa ukichangia damu kwa hiari inasaidia watu wenye mahitaji, watu wengine wenye mahitaji, na hata siku wewe yakikufika, japo hatuombei kwa sababu sio kitu ambacho tunakiombea, inakuwa ni rahisi kwa hospitali au benki ya damu kuweza kumsaidia. So hiki ambacho nakifanya Mbeya City ni kitu kizuri na
cha kuigwa na jamii zote. Na
Ya, ndio kile tulichokuwa tunasema matamasha yameshatoka kwenye kuwa tamasha yanasaidia jamii.
yeah, of course. Yeah.
Yaani ndio hichi ambacho wanakifanya Mbeya City.
unit ngapi zimepatikana pale?
11.
11 ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah, ni nyingi sana. Unit 11 ni nyingi sana. Kasoro tu Michael Yela ndo tuweze kumruhusu kutoa damu.
Sawa. Na wakati huo Tabora United wenyewe wameendeleza wimbi la ushindi kwenye michuano ile ambayo inafanyika pale Babati Manyara, Tanzanite Pre-Season International Tournament, baada ya kuichapa ACA Eagle magoli 4-0 jana Jumanne mchana kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha pale Babati. Magoli ya Tabora United yalifungwa na Chewe Chanda, Joseph Akando Naho na Christopher Tebandeke na Ramadhan Chanengo. Tabora United. Na katika mchezo mwingine Dodoma Jiji wenyewe wamepata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Mgaza alijifunga magoli mawili kwa Dodoma, alifungia magoli mawili kwa Dodoma Jiji, huku jingine moja likifungwa na Kasanga. Ni michuano hiyo ya Pre-Season International Tournament inayoendelea katika uwanja wa Tanzanite kwa raha pale Babati. Rashid, tukianza kuzungumzia mchezo wa Dodoma. Hii ni mechi ya Tabora. Joseph Akandwa naho kaingia kambani, lakini kuna mchezaji Christopher Tebandeke na Ramadhan Chenengo. Wana watu.
Watu wanao kwa sababu Tabora wamekuwa ni timu ya surprise kila mwaka. Imekuwa inakuja na new names kwenye league, alafu pia wanakuja kutu surprise, wanakuja kutuonyesha kitu kilichokuwa kikubwa na bora zaidi. So ni timu ambayo mimi siku zote ninachoamini wanachokupa Tabora ni kuwa na mahusiano mazuri na watu ambao wanawaletea watu kwenye timu.
Okay.
Na ndio maana unaona Tabora, unaona maana ndio maana unaona Tabora ndani ya misimu mitatu.
Hawachoki kuwaletea watu
Yaani Tabora ndani ya misimu mitatu ina squad tatu tofauti.
ndani ya misimu mitatu, kwa sababu tulizungumza siku ile hapa nani tuopo Nkini pia alikuwepo,
Ina squad tatu tofauti.
Msemaji wao alisema wameacha
alisema kwamba wameacha asilimia,
90.
90% na wameingiza wapi 90%.
90. Maanake yani na wanakuwa wapya kweli.
yani sasa kama
Na wanakuja wanafanya kitu kikubwa, msimu ukimalizika unaona lile kundi linaondoka, wanakuja wapya tena kundi.
Kwa Rashid, unamaanisha Tabora ukienda mkataba ni mwaka mmoja
Asijajua mikataba yao ipoje, lakini kwenye hii misimu mitatu nimekuwa nikishuhudia squad tatu tofauti.
tofauti.
Na hao watu wanaokuja wanafanya kazi kweli. Kwa sababu kama msimu uliopita Tabora unajua walikuwa wanachuana nafasi ya 4 yeye na Singida Black Stars.
na Singida ya.
Lakini mambo yakaja, nafikiri kubadilisha benchi la ufundi ikawapelekea kujikuta na wanapoteza hiyo nafasi.
Mechi tano za mwisho ndo ziliwatoa kwenye reli.
Kwa hiyo mechi tano za mwisho wamepoteza. Mechi ya mwisho ya sita wameenda kutoa sare. Lakini what if kama wangekusanya zile alama zile mechi tano zile ambazo walikuwa wamezikusanya mwanzo.
Ndio.
Kwa unaona walikuwa kwenye nafasi nzuri. Lakini ile squad ya 90% according to msemaji imeondoka, wamekuja wachezaji wapya, sio? Kwa hawa wachezaji wapya mimi bado naendelea kuamini kwamba imekuwa ni klabu ambayo inatupa surprise kila siku. Wacha tuone nini ambacho Tabora watatupa msimu huu, lakini kitu kikubwa ambacho nafahamu, Tabora imekuwa ikijengwa kutokana na mahusiano ya watu ambao mahusiano mazuri.
Ndio. Mahusiano mazuri.
Yaani kila mwaka unasema hawa wachezaji mbona hawana quality ya kucheza Tabora? Lakini wapo Tabora wana quality ya juu zaidi.
Hawana quality au wana quality ya juu zaidi, yes.
Yaani walitakiwa wakacheze timu nyingine badala ya Tabora.
Nyingine, lakini mbona wako Tabora?
Lakini wapo Tabora. Aha.
Na ndio matokeo mazuri unayoyashuhudia kwa Tabora.
Kwa Tabora.
Na ndio maana ilifika hata msimu uliopita mwaka jana ukawa ukifanya comparison ya quality ya squad, unaona Tabora eneo walokuwepo bado walistahili kuendelea kuwepo kutokana na uwekezaji na quality ya wachezaji, na ukifananisha na wachezaji wengine waliokuwepo huko chini.
Ya wachezaji ya.
So wacha tuone msimu huu nini watafanya. Hii pre-season ya Tanzanite nafikiri imekuwa nzuri na itamsaidia mwalimu na benchi lake la ufundi kuweza kuirudisha Tabora.
Ndio.
Kwa Tabora sasa wamejijengea deni. Msimu uliopita wamemaliza nafasi ya 5, sio?
Ya tano.
Kwa msimu huu hatutarajii kuona Tabora ikiwa chini ya nafasi ya 5 au inatakiwa kuwa juu ya zaidi ya nafasi ya 5.
Nafasi ya tano. Juu ya nafasi sawa.
Kwa hiyo hiyo ni standard ambayo wao ndio wataamua waiweke au waishushe.
Ya au waishushe. Na mechi nyingine
Kwa kuongezea hapo kwa Rashid kidogo sana kabla hujaendelea na mechi nyingine. Shida yao nyingine Tabora inakujaga kwenye hao wachezaji wanaowaingiza. Kwa karibia hiyo misimu yote miwili unaosemea hii miwili ya hivi karibuni. Mwanzo wa msimu wa wengi hawachezi mechi. Yaani Tabora huwa hawakamilishi taratibu za
Vibaya
Okay.
wachezaji wao mwanzo wa msimu.
Oh.
Kwa hiyo msimu huu basi walichukua lile kama funzo.
wajitahidi.
Mimi nimeona mechi zao zote.
Ni zile changamoto azichukue
Kuna ile mechi moja walicheza na Simba nafikiri mechi ya kwanza, mechi nyingine walicheza na Azam,
Mechi ya Azam
na Azam ile ndio ilikuwa kwanza kabisa.
ya kwanza
Ilikuwa na Azam, walikuwa baadhi ya wachezaji hawana. Nafikiri kuna mechi nyingine tena sijui wakaambiwa wachezaji sijui wengine sijui wachezaji watano sijui sita hawana.
msimu wa mwaka jana mechi na Simba.
Kwa hiyo sasa hivi basi hebu waende waje makaratasi yao yamekamilika.
Yaani hiyo kama umewakumbusha hivi.
Nimewakumbusha tu.
Tabora. Tabora watu wanawapenda sana Tabora.
Tabora pazuri. Kisha kwenye Abuja pale. Tabora pazuri ya habibi.
Kwenye Abuja.
Abuja.
Nkini ushafika pale kwenye Abuja.
Ushapiga Abuja lile?
Shafika.
Abuja lenyewe kabisa laimu mpaka machozi yanamtoka unakuta. Moja kati mboga saba.
Na mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Dodoma na Coastal Union ambayo Dodoma ilipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Coastal Union. Wagosi wa kaya hawa. Dodoma usajili uliofanya Rashid, matunda yanaanza kuonekana. Nkini pia unaona mapema sana, yes.
Huku kwangu mimi huwa ni mapema sana, japo sometimes kupata matokeo mazuri inakupa matumaini. Lakini huku unakuta huyu striker mimi Ni kama by surprise.
Yupi?
Yes, alichokifanya unaanza kupata picha kwamba oh wow, kumbe mna mtu ambaye mnahitaji kutengeneza nafasi mbili, yeye anatumia moja, basi ni mshambuliaji mzuri.
Anaweza kufanya kitu.
So unahitaji consistency ya kumuona akiendelea kufanya hivi.
Kuna Idi Kipagwile, Edgar William.
Na squad
Mabao yao yote walifunga mazuri sana.
na squad wamesajili kwa watu kusajili, wamesajili sana.
Aliona kama hilo goli zuri sana pia.
Yes, umeona eh? Haya ni magoli ambayo anafunga Jephte Kitambala. Sasa ukianza kuona magoli haya yanafungwa na Dodoma Jiji, jua kabisa kwamba hii ni alama ambayo inakuashiria kwamba msimu ujao kazi itakuwepo.
Okay.
Na of course kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu pia wameingia kwenye klabu ya Dodoma Jiji, so unahitaji games kama hizi ili kuweza kushuhudia na kutengeneza partnership za kucheza na kumpa pia mwalimu machaguo, ni nani na nani anaweza kumtumia kwenye mechi ipi, kwa kujua endurance na space na quality ambayo inategemeana na mpinzani, sio?
Mwalimu. Umeziona jezi za Coastal Union?
So Coastal Union wana jezi mpya hizi nzuri, za mwaka jana zilikuwa zina makelele sana. Alikuwa anazipenda Ngoda peke yake na watu wa Tanga, lakini hizi nzuri tutawasupport.
Nzuri eh?
Na bahati nzuri msemaji ni mdogo wetu Cheka nini bana?
Na ni mechi hiyo ya Dodoma na Coastal Union. Nkini alikuwa anacheka hapa wakati Rashid anazungumza kwenye.
Au kwa wasemaje Philip kuhusu jezi?
Nkini uko na neno?
Naungana na wewe.
Unaungana na Rashid
Naungana na Rashid, lakini yani ukiangalia hiyo mechi unafikiri kabla unaangalia mechi ya ligi.
eh? Ya ligi, yes.
Yani kuna surprise kubwa sana inakuja kwenye ligi yetu msimu ujao.
Inakuja
Yani kila timu inaonekana kwamba imejizatiti kutoka pale ilipokuwa msimu uliopita na inapoelekea msimu ujao.
Imejiandaa. Sawa. Na afisa wa habari wa klabu ya Fountain Gate Isa Mbuzi amesema ushindani umeongezeka kwenye mashindano hayo ya Tanzanite Pre-Season Tournament ambayo inaendelea pale katika uwanja wa Tanzanite kwa Babati. Kwa upande wake afisa wa habari pia wa Dodoma Jiji yeye amejinasibu kuondoka na kombe hilo kwenye michuano hiyo ya Pre-Season Tournament ambayo inaendelea pale Babati Manyara.
Nadhani kila mtu ameona tumecheza vizuri, tumepossess vizuri, wachezaji wamepambana na kila kitu. Labda niseme tu kwamba sisi kama Dodoma Jiji hatuyachukulii poa haya mashindano. Yaani hatujaja hapa kufanya tu mazoezi, tumekuja hapa kufanya mazoezi lakini pia tupate kombe, sababu kombe tumeliona ni zuri kweli kweli. Kwa hiyo unavyoanza na hatua hiyo unakuwa unajitengenezea kujiamini na unajua kadri unavyozidi kushinda ndivyo unavyozidi kujiamini. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika hali tu ya kawaida ni kwamba nilishasema wakati tunamtambulisha huyu kocha, ni kocha ambaye alikotoka ameshawapatia polisi vikombe kadhaa Rwanda. Kwa hiyo tunaamini ni mwalimu ambaye vikombe vinamfuata, vinambembeleza, vibebe. Kwa hiyo na sisi tunaamini kupitia yeye basi tunaweza kuchukua kombe hili litakuwa la kwanza na makombe mengine yanayofuata, ili mwisho wa siku tuweze kukaa vizuri, sababu tunaamini wana Dodoma hiki ndicho ambacho wanakihitaji kutoka kwetu.
Huyu ni Moses Mpunga, afisa habari wa Dodoma Jiji. Hapo mwanzo nilizungumza pia nikasema Isa Mbuzi yeye ni afisa habari wa Fountain Gate ambaye amejinasibu kufanya vizuri, lakini huyu aliyomaliza kuongea hivi sasa ni Moses Mpunga wa Dodoma Jiji, na amesema kuhusiana na mwalimu kwamba mwalimu aliyekuja Dodoma si mwalimu wa kawaida.
Yeah, timu yao inacheza. Nimeangalia mechi yao. Timu yao inacheza tena una enjoy football.
Umeangalia eh?
Unajua kuna ile mechi unaangalia afu inakuboa. Lakini Dodoma ukiwaangalia unaona pasi zinapigwa 8 9, mpira unapitishwa kwenye njia sawa, mingine ilikuwa haifiki, lakini unaona kabisa kama wakikaa wakitulia pamoja wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye ligi. Afu wana wachezaji wengi wapya.
Wapi haya?
Kwa hiyo inaonyesha kuna kitu kipi ambacho mwalimu anakitengeneza. Sio sehemu salama sana kwa timu kwenda sasa hivi pale Dodoma.
Dodoma eh?
Unaweza ukatengenezea bezi kwako, lakini ukienda pale lazima uwe na tahadhari sana.
Na mechi za leo katika michuano hiyo ni Namungo FC wao watacheza na TDS, mechi ya mapema kabisa saa 7 kamili za mchana. Lakini mechi nyingine ni City Abuja wao watacheza na Jeshi la Kujenga Uchumi la Zanzibar JKU majira saa 10 alasiri katika michuano hiyo ya Tanzanite Pre-Season Tournament ambayo inaendelea pale Babati. Wakazi wa Babati ukipata test Rashid ya ligi kuu ya NBC wamechangamka.
Yeah.
Mbona mwanao jana yuko kule
Wasiwa kulungwa mji unaenda kuchangamka. Unajua ukipata test kama hivi mji unachangamka, una boost kidogo uchumi.
mji unachangamka.
Umeona waandamizi wale, unajua waandamizi wakishafika kule si hawalali,
Kwa hiyo
unakesha kwa hiari.
wanakutana na wenyeji.
Sasa ukikesha kwa hiari ndipo ambapo unaenda kushare uchumi na wenye mji wao, au sio bana?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo Kama hivi Manyara ina host timu karibia sijui 6
Sita hivi.
6 7 afu
7. Kwa manake kuna kitu kikubwa pale Manyara kinapatikana, au sio bwana? Manake ule uchumi ambao unazungumzwa kupitia mpira wa miguu,
yeah.
Ndio.
Manyara watakuwa ni moja kati ya mashahidi wazuri sasa kuweza kuwaelezea watu wengine nini maana ya kuwa na timu ya ligi kuu.
Ya kuwa katika mikoa hii.
Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Makau kuweza kuja na hii idea, idea yake nilipenda, ni nzuri.
Moja
Nzuri ya.
Yes. Moja kati ya kitu ambacho nilijaribu kunote kutoka kwake kwamba hii ni tournament ambayo inajumuisha vilabu ambavyo havina misuli ya kutosha kifedha kuweza kutafuta mechi za kirafiki na kuweka kempo eneo ambalo inaweza kuwa ni ghali zaidi. Lakini ukipata hii tournament, maanake kwanza inakupa testi zaidi ya mechi 2 mpaka 3, afu nakaa eneo moja ambalo lina ni mazingira yake ni rafiki pia.
Mpaka tatu. Unaiona timu yako kuelekea msimu ujao katika muda mfupi ambao umebakia, kwamba kuwa na timu ya namna gani na nini ambacho mnaweza kufanya kwenye ligi. Idara ya masoko ya Azam FC imeendelea na jitihada za kudumisha mahusiano na vituo vya kukuza vipaji vya soka, hatua inayolenga kuwajengea hamasa watoto wanaochipukia kukifahamu na kuinadi nembo ya klabu hiyo. Safari hii timu ya masoko ya Azam FC imetembelea eneo la Pugu Kinyamwezi katika kituo cha Mvula Sports Academy na kujionea namna watoto wa kituo hicho wanavyopatiwa mafunzo ya kitaalamu chini ya uongozi wa makocha Abdul Ramadhani Mashine pamoja na Mwavanga Kiwelo.
Ni kauli mbiu inayoonyesha uhusiano kati ya ubora wa timu ya Azam FC na ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kampuni mama ya Azam. Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Tuseme kwamba ni ule mwendelezo wa ile kampeni yetu ya kimasoko ambayo tumekuwa tukifanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa leo tuliamua tupite katika kituo cha michezo ambacho ni Mvula Sport Academy. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tuna support vipaji vya watoto. Ukizungumzia Azam Football Club ni timu pekee ambayo imewekeza sana katika soka la vijana. Kwa hiyo leo tumekuja kuonyesha kwamba jinsi gani tuna support vijana katika kuonyesha vipaji vyao.
Ziara ya timu ya masoko ya Azam FC inaacha furaha na matumaini si tu kwa watoto hawa bali kwa jamii inayowazunguka.
Sasa hapa ni mwendo wa kupigana penati. Tunapigiana nini? Penati ndio kwenye ile swala, kipa anaona goli kubwa, mpigaji anaona kigoli kidogo. Kipa upo tayari? Upo tayari? 1, 2, 3. Kipa anafanya kazi nzuri. Ukisikia sabu ya maana ndio hii. Unaambiwa sio msifie golikipa, msifie na mpigaji pia.
Katika kituo hiki cha Mvula nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza nidhamu kwa watoto hapa. Watoto wana nidhamu nzuri sana, wanachukua maelekezo kutoka kwa walimu wao, ambacho nidhamu ndo msingi wa maisha ya binadamu.
Watoto tusimame juu, tuchukue position.
Mimi nitoe wito kwa wazazi kwamba wawalete watoto wajiunge na vituo vya michezo kwa sababu watoto wana vipaji. Mtoto akija katika kituo kama hiki hapa ndio kile kipaji chake kitaonekana na ataendeleza kipaji chake, mwisho wa siku atatimiza malengo yake kwa faida yake na kwa faida ya taifa kwa ujumla.
Nategemea hilo kwa sababu makocha wetu wametufundisha, wametukuza, yani tumekuwa tuna nguvu nzuri sana na tunakuwa tuna akili, tuna concentrate kwenye masomo, kwenye mpira, yani vyote. Tunafundisha kutoa pass, kudribble, kuchenga. Tunafundishwa adui Hautaki kutumia mguu mmoja, tumia miguu yote. Na ukitumia mguu mmoja, yani kama adui yupo upande wa kulia, unaenda upande wa kushoto. Vipaji vyao vinakuwa na natarajia wanaweza kusajiliwa timu huko za Ulaya kama vile Real Madrid, Barcelona.
Najisikia fahari kucheza katika klabu yangu pendwa ambayo inatufundisha vitu vingi hapa na makocha wetu tunajituma na tunajua tunachokifuata ni nini. Tunatamani na sisi baadaye kutoka katika klabu hii kwenda katika klabu mbalimbali kucheza mpira kwa ajili ya kutupatia kipato. Tucheze kama klabu ya Azam, Simba, Yanga na timu nyingine, timu kubwa. Nawashukuru sana makocha kwa kujituma kwetu, wadhamini kwa kila kitu. Nawashukuru wote kwa ujumla waliojitokeza kuja kutushangilia na kwa kila kitu. Asanteni sana.
Hapa katika akademi yetu mazoezi yetu yanatuelekeza kucheza mpira vizuri, na makocha wetu wanajitahidi sana kutuelekeza twende tukacheze timu zote huko mbalimbali kama Yanga, Simba, Azam na timu zote nyingi. Kwa ufupi mimi nacheza namba 8 au 9.
Idara ya masoko ya Azam FC ambayo ilifika kwenye kituo cha Mvula Sports kilichopo Pugu Kinyamwezi, na unaona watoto wana shauku na wao kufikia malengo yao. Huu ndio umri sahihi wa kucheza soka na ni msingi mkubwa, na kikubwa ambacho amefanya idara ya masoko ya Azam FC ni kuwafikia vijana hawa ama watoto hawa kuona kwamba Azam inawasapoti nao vile vile na kuwajali watoto namna hii na kupeleka somo. Lakini kumbuka tu Mwavanga Kiwelo pamoja na Abdul Ramazan Mashine, wao ndi makocha ambao wanawanoa watoto wao kufikia katika malengo ya soka na wao pindi watakapokuwa katika ule umri sahihi sasa wa kushindana, lakini pale wanapatiwa msingi wa mchezo wa mpira wa miguu. Bado uko nasi Viwanjani, lakini kwa sasa tuende katika mapumziko, tutarudi.